Karibu Tuzo Online.
Hakuna mtu mkubwa kuliko Simba. Hii Simba tumeikuta sisi, sisi tutakufa, tutaiacha Simba, Simba itaendelea. Mo ni mdogo mno kwa Simba. Hatuwezi kukubali kwamba mtu yuko juu ya Simba au mkubwa kuliko Simba. And that includes me, Mo, sipo. Kwa hiyo tujue lazima kwamba Simba is Simba, sisi tunaitumikia Simba, tunaipenda Simba, lakini there is no one bigger than Simba. Even Mohamed Dewji is not bigger than Simba. Tujue hilo. Kwa bahati nzuri miaka 4 iliyopita tumeanza sasa mchakato. Sasa mchakato ambao hujafanyika kwenye Afrika Mashariki na Kati, mchakato mpya kabisa. It was tough. Kwa nini? Uchambuzi mkubwa, katiba tumebadilisha, uchambuzi mkubwa, kila siku tunapigwa vita, hii kitu sio sawa, hii kitu baya, hii kitu. Wenzetu juzi wamepitisha katiba, lakini sijamuona mchambuzi yoyote ambaye anachambua nini kilichotokea. Riski yao, mi sina shida. Kwa nini? Mi naona kwamba unajua sisi ku excel na lazima na wao wenzetu wa excel. Kwa hiyo mi nawapongeza kwa hilo sana, lakini uchambuzi ambao ulifanyika kwenye Simba ulikuwa mkubwa zaidi sana, ilikuwa ni kelele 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 kelele. Sasa imagine, sasa mimi nimesema ni mwekezaji. Sasa miaka 4 Simba budget ndogo, hatuna pesa. Kwa hivyo, waheshimiwa waandishi wa habari, mimi kwenye miaka 4 nimewekeza, yani hapa mpaka leo bilioni 21.3 kwenye miaka 4, na kila pesa ambayo nimetoa, mtaniuliza hizi pesa umetoa ya nini? Mishahara kila mwezi tunamsajili, tumetoka na alikuwa anaitwa nani yule? La Jesta. Baadaye tumemleta Aussems, Sven na Darosa, motivation, pesa za motivation, pesa za usafiri. Kwa nini nisha tag jina langu na Simba. Kwa hiyo hapo nilikuwa nataka mafanikio kwa namna moja au nyingine. Lakini pia sasa ukiona kila mwaka mimi nilikuwa nishaanza kutoa zaidi ya bilioni 5.3. Kwenye miaka 4 bilioni 21.3 imeshaingia. La kwanza. Lakini la pili, bado CEO anasema bado nasajili, pesa inahitajika. Bado mechi ya Simba Yanga kwenye Confederation tume bonus kubwa, bado hela hatuna, lazima nilipe mimi. Tunaingia kwenye pre-season, lazima nilipe hela mimi. Tunaenda kununua wachezaji na kufanya usajili mkubwa, lazima nilipe hela mimi. Hii ni pesa za ziada ambayo mimi natoa kwa ajili napenda Simba. Lakini kitu ambacho kinaniumiza sana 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 sana, Mohamed ana bilioni 20, ana bilioni 20. Sasa leo hii miaka 4 nimetumia bilioni 21.3. Kwa hesabu zangu za haraka haraka hii bilioni itafika bilioni 24 tayari. Lakini sasa leo nikisimama mbele yenu nimesema basi nimetimiza hiyo bilioni 24, si hatudaiani? Kwa hisa zangu za 49 ni bilioni 19.6. Ni FCC wamekubali. Kwa nini mwisho tulianza mheshimiwa, tulianza bilioni 20 nipate 51%. Alafu imefika bilioni 20 nipate 50%. Alafu bilioni 20 imekuja 49. Kwa hiyo bilioni 19.6. Nimesema sasa nikitoa bilioni 19.6 kelele itaanza. Wachambuzi. Anasema bilioni 20 sasa imekuwa 19.6 bilioni. Kwa leo hii kuna hafla wapi tuna endowment fund ambayo tumekubaliana na wadhamini kwamba leo hii sasa nafanya hiyo transaction kusema kwamba Mo hana bilioni 20, leo hiyo bilioni 20 natoa rasmi. Kwa hii kelele ya bilioni 20 tuachane nayo. Natoa cheki hapa kwa bosi wetu na bosi wangu hapa ishe. Kwa hiyo ilikuwa ni historia yangu, lakini mjue sasa kwamba sinunui hisa ya 49 kwa bilioni 19.6, lakini inaweza kufika bilioni 43, 44. Maanake thamani ya klabu imeshuka, lakini imezidi kutokana na uwekezaji. Na tujue na tukubali kwamba kuna watu hapa wako Simba, kuna watu hapa wako wenzetu wengine, lakini Simba tukubali kwamba imeweka ligi yetu ya Tanzania kwenye ramani ya Afrika. Mimi nasafiri sana Afrika, kila nikienda ukiongelea mpira nasema Simba, Simba, Simba. Nimetoa machozi ajili ya Simba. Nakumbuka tulifungwa na UD Songo, nililia. Na Prisons nililia. Nilikuwa nalia. Kwa hiyo machozi, damu, jasho, pesa sio muhimu, lakini muda. Nimejitolea muda mwingi sana, napoteza opportunity kutengeneza pesa kwenye biashara zangu zingine, natumikia Simba. Kwa hivyo mimi mjue kitu kimoja, naipenda Simba kwa dhati, nawekeza kwenye Simba sio kupata pesa. Najua leo ligi yetu imekuwa kubwa, watu wanapata sponsorship kubwa kutokana na mgongo wa Simba, lakini wanafanya biashara wanapata pesa. Lakini mimi sifanyi hivyo, mimi nawekeza na nakuambia kwenye miaka 20 ijayo Simba haiwezi kuzalisha pesa. Yaani budget itakuwa inazidi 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 inazidi. Unanunua mchezaji dola 200,000, dola 300,000, dola 500,000, itafika milioni 1. Ni kwa kila mara pesa utakuwa na balance budget. Sasa niwaambie kitu kimoja, mimi na tatizo moja. Sisi tumefanya utafiti, wana Simba tuko wengi. Kwa utafiti ambao tumefanya ni 68% mpaka 70% kwa kila Mtanzania ni Simba. Hiyo la kwanza. Lakini la pili, wana Simba au washabiki wa Simba au wanachama wa Simba, kipato chao, yani tuseme purchasing power ni kubwa zaidi. Kwa maanake ikiwa SportPesa wanabidi zaidi. Kwa hivyo ukija ukiniambia kwamba bana mimi nilinganishwe na mwenzangu, sisi tumewekeza, tumepata matokeo vikombe 4 viliotokea, Confederation 2, Simba Queens 2, back To back, Champions League quarter finals, sisi tuko kwenye nafasi ya 12 sijui 13, wenzetu wako 88 sijui 90. Sasa unaniambia kwamba mtu anajitokeza kwamba atake kutoa sponsorship anilipe mimi hela sawasawa na mwenzangu, hiyo siwezi kukubali. Hapo tutagombana. Kwa hivyo lazima mjue kwamba sisi we are the pioneers kwenye miaka 4 kurudisha ligi yetu kwenye ramani ya Afrika. Leo we are number 12 in Africa. Number 12 in Africa. Na hakuna mtu wa kubisha kwenye hili jambo kwamba Simba has been instrumental kufanikisha hili jambo.
Ule mzizi wa fitna ndio umekatika hivyo. Na sasa hii mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi anamkabidhi Adam Goy ambaye ni mdhamini wa klabu.
Huyu ni msaidi.
Changamoto kweli.
Wadhamini ndio wenye mali wa klabu.
Wenzetu wanasema kwamba hapana, tunalingana kwenye hili jambo. Sasa hii mwisho wa mchakato yote itakuja unasikia bana imefika bilioni 45 kwa asilimia 49. Sasa kama wao wanalingana na sisi, basi hiyo bilioni 44, 45 waweke na wao, sio? Sio? Sio sisi tunalingana. Na sisi tumeweka, na wao waweke bilioni 45 kwa ajili ya asilimia 49. Kwa mimi naombea kila laheri, lakini kama wanataka kulingana na sisi waweke mpunga pale. Kama nilivyoeleza huko nyuma kwamba sisi Simba kwenye miaka 4 tumerudisha hadhi ya ligi ya Tanzania kutoka 22 mpaka 12, mpaka tumefika pahali wapi sasa tunatoa timu 4. Hii sio mara ya kwanza, na sisi ndio tumeiweka kwenye ramani ya Afrika, na sisi tumewekeza pesa nyingi, tumeleta mwamsho, tumeleta revolution kwenye mpira Tanzania. Leo watu wakiongelea Tanzania, they are proud na wanaongelea Simba. Sasa mimi siwezi kukubali kufananishwa kwamba mdhamini anakuja kwangu anampa mwenzangu milioni 1 alafu anipe mimi milioni 1. Hiyo haiwezekani. Kama nilivyoeleza, kwanza sisi washabiki ni wengi kwa tathmini yetu na utafiti wetu, lakini wao pia wana purchasing power. Yaani kusema purchasing power kwenye Kiswahili ni sahihi, sahihi. Kwa hivyo maana yake wanatumia pesa zaidi. Kwa maana yake yule mdhamini anafaidika zaidi kwenye Simba kuliko timu nyingine. Kwa mimi hiyo siwezi kukubali kwamba bana mimi nilipwe sawa na mwenzangu, siwezi kukubali. Tutatafuta mianya mingine ya kupata pesa, na kama ikishindwa mimi mwenyewe nitatoa pesa zaidi, lakini mwisho wa yote siwezi kukubali.